Yes bwana mwanamichezo wangu, kama ninavyofahamu siku hii ya leo kutakuwa na mchezo wa Kariakoo Derby kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga Sports Club kwenye fainali ya michuano ya kombe la Muungano Cup. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo kuna mapya yameweza kuibuka bwana, tayari huko kuna timu imekwishaweza kukamatwa mapema siku hii ya leo wakifanya urozi katika dimba la New Amaan Complex ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Sasa ni timu gani hiyo ambayo imeenda kufanya urozi siku hii ya leo kwenye kabla ya mchezo huo kuweza kupigwa? Nitakuja kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus ili nayo uweze kufahamu timu gani hiyo ambayo imeenda kufanya urozi kwenye dimba la New Amaan Complex na imeweza kuonekana hadharani. Lakini kabla sija kusogezea taarifa hii, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa, mwana familia wangu. Kama hii ndio time yako ya kwanza unajiunga nasi hapa SR Media Plus, alafu bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kikweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakujuza na kukuhabarisha yeye moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus. Cha kufanya sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa mwana familia wangu. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukuhabarisha moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus. Na kama wewe umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Kama ninavyofahamu siku hii ya leo kutakuwa na mchezo wa Kariakoo Derby pale visiwani Zanzibar kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la Muungano, ambapo timu mbili kutokea pale Kariakoo, timu ya Simba Sports Club wanakwenda kucheza dhidi ya mtani wake wa jadi Yanga Sports Club. Simba Sports Club wanaingia kwenye mchezo huu akiwa kama ndiye underdog mbele ya Yanga Sports Club, kwa maana ya takwimu zinaonyesha klabu ya Yanga ameweza kumfunga Simba Sports Club mara 6 mfululizo kabla ya kuja kupata sare katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu hapa. Hivyo Simba Sports Club hapa anaingia kama underdog mbele ya timu ya Yanga Sports Club. Ni yapi ambayo Simba atakuja kuyafanya siku hii ya leo chini ya kocha wake Steven Barker ili kuhakikisha anaondoa huo uteja mbele ya Yanga Sports Club? Tusubiri ndani ya dakika 90 tuweze kuona. Lakini kwa upande mwingine kocha Pedro ana maswali mengi ya kujiuliza mara baada ya kuweza kupata sare kwenye mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya timu ya Simba Sports Club na kuweza kuonyesha kiwango kisichoridhisha mashabiki wengi wa timu hiyo ya Yanga Sports Club. Hivyo Pedro naye ana kibarua kingine cha kuja kuuaminisha umma na mashabiki wa timu ya Yanga Sports Club ya kwamba Yanga ya maziwa bado inaendelea kugawa asali yake. Hivyo tusubirie kuona ndani ya dakika 90 ni timu hii pia hapa itaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu wa hatua ya fainali ya kombe la Muungano Cup. Na maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana na hiki? Je, unaiona timu gani hapa itaweza kuibuka na ushindi siku hii ya leo kwenye mchezo huu wa hatua ya fainali kombe la Muungano Cup? Njoo tuandikie maoni yako kupitia sehemu ya comment section, na sisi tutakuja kuchangia kupitia hapo, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.